Planta Media.
Hii wiki nzima bado tuko na Wasafi Festival ambayo inaendelea kusambaa mijiji na nchi mbalimbali, ambayo siku ya jana tarehe 21 ya mwezi wa 7 Wasafi Festival ilikuwepo mkoa wa Tabora, na baada ya hapo itafuatia Uganda Kampala, then itafuata Mwanza tarehe mwezi huu wa 7. Okay, Diamond ametusanua baada ya muda mrefu sana watu kwa kuhoji kuhusiana na Harmonize kutokuonekana kwenye Wasafi Festival. Harmonize kwenye interview aliyokuwa amefanyiwa siku ya jana kabla hajapanda stejini, Diamond ameweka wazi kwamba yeye swala la Harmonize kuondoka WCB ni swala ambalo hajalitambua, lakini anatambua kwamba Harmonize bado ni msanii ambaye yuko chini ya WCB. Diamond hajaonekana kuliweka wazi sana hili swala kuhusu yeye kuweza kujua kwamba Harmonize ameondoka, lakini Harmonize ameweza kutusanua kwamba yeye anafanya press conference siku ya kesho na ataongea mengi. Sasa watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwenye hiyo press conference ambayo Harmonize amepanga kuifanya siku hiyo ya kesho, je, ataweka wazi kwamba yeye ameweza kuondoka WCB ama la? Kama tunavyojua Harmonize ni mwanamuziki ambaye amefanikiwa sana. Tukimtoa Diamond WCB au tukimwangalia katika wasanii wanaofanya vizuri Tanzania, ukimtoa Diamond lazima jina la Harmonize liwepo. Harmonize ameonekana kufanikiwa sio kimziki tu bali hadi kimaisha, tukizungumzia nyumba, magari, mabebes. Kwa Harmonize ameonekana pia ana maisha mazuri sana, sio kama vile alivyoingia mwanzoni. Kama tukikumbuka, Harmonize ndio first born kabisa wa WCB. Yeye ndo alikuwa msanii wa kwanza kuwa signed under WCB na alikuwa msanii ambaye hajawahi kutambulika hapa Tanzania. Harmonize ambaye kwa sasa anaendelea kufanya vizuri na epic zake anazoendelea kuzifanya na tour zake mbalimbali anazofanya nje ya Tanzania. Kwa mfano kama sasa hivi Harmonize anaonekana yuko Nigeria akiwa anatengeneza nyimbo zake na mziki wake unaendelea kufanya kazi vizuri sana, na watu au wa Tanzania wameendelea kupokea mziki wa Harmonize na mashabiki wengi wameendelea kuongezeka sio tu Tanzania hadi nje ya Tanzania. Diamond amesema kila msanii wa WCB ana haki ya kufanya chochote anachoweza kufanya kama kuanzisha lebo yake, kuanzisha studio yake na mengineyo. Diamond alisema yeye au kama meneja wa WCB kazi yake kubwa ni kwa finance au kwa control watu wake wa WCB. Nazungumzia kina Rayvanny, kina Lavalava, kina Mbosso, kina Harmonize pamoja na Queen Darleen. Diamond aliweka wazi kwamba yeye hawezi kumbana msanii wake yoyote wa WCB kufanya kitu chochote kwa sababu tu eti amekuwa au kwa sababu tu yeye Diamond ndo mwenye majukumu yote. Diamond aliweka wazi kwamba anafurahia sana mafanikio ya kila msanii kutoka WCB na jinsi wanavyoendelea kufanya vizuri. Vile vile Diamond alisema kwamba kadri tunavyoendelea wasanii wake wanafanya video zenye bei kubwa sana na video zao zinakuja kuwalipa sana. Aliweka wazi kwamba Mbosso anaweza akafanya movie au video ya milioni 150 kupitia tu nyimbo moja ambayo ameweza kuishoot. Vile vile Diamond alisema anaruhusu matumizi haya yaendelee kwa sababu wanawekeza sana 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 katika mziki wao, na lengo kubwa la kuwekeza pesa nyingi kwenye mziki wao ni kufanya mziki wao uwe international na sio tu Tanzania. Kama tunavyojua wasanii wengi sana hususan wasanii wa Nigeria wameendelea kukua zaidi, na sababu kubwa ya kukua ni kwamba wamewekeza vitu vingi sana katika mziki wao hususan kwenye video na audio zao kuwa more quality na kuwa nzuri sana na kutengeneza kolabo mbalimbali sio ndani tu ya Tanzania hadi nje ya Tanzania. Nikizungumzia wanapata kolabo na wasanii wakubwa kama kina Beyonce, kina Jay-Z kutoka Marekani. Vile vile Tanasha Donna ambaye ni mpenzi wake Diamond Platnumz ambaye kwa sasa wanakaribia kupata mtoto na Tanasha ana mimba takriban miezi 7 sasa. Tanasha ambaye pia sio tu mwanamama au mtangazaji, vile vile Tanasha yeye ni mwanamuziki kutoka huko Kenya ambaye anatamba na kibao chake cha Not Easy. Tanasha ambaye kwa mara ya kwanza alionekana akifanya vizuri kwenye tasnia hii ya muziki alipoanza na ngoma yake ya kwanza inayokwenda kwa jina Radio ambayo ilipata support sana na kupendwa sana sio tu Kenya hadi Tanzania, nazungumzia pia East Africa. Tanasha anaonekana kuendelea kufanya vizuri sana katika mziki wake. Diamond alijibu kwamba yeye hawezi kumkataza mpenzi wake Tanasha kujihusisha au kuwa na mawasiliano na wanamziki wengine wanaomhitaji kufanya naye Tanasha mziki. Diamond aliweka wazi kwamba Tanasha kama Tanasha akiamua kucheat au akiamua kutokuwa mwanamke mzuri kwa Diamond Platnumz anaweza akafanya kwa sababu yoyote tu, na sio kwamba Diamond akiweza kumbana au kumzuia Tanasha asiweze kuwasiliana na wasanii mbalimbali, hiyo ndio itafanya Tanasha aweze kuwa mwanamke mzuri. Aidha, Diamond alisema kwamba Tanasha ni mwanamke mzuri sana, ni mwanamke mpole, mstaarabu, mwanamke anayependa watoto wake na mwanamke ambaye anaheshimu maex zake wote ambao Diamond alishawahi kuwa nao. Vile vile kikubwa zaidi, Diamond alisema Tanasha ni mwanamke ambaye hana dramas kama wanawake wengine. So inaonekana wazi kabisa Diamond Platnumz moyo wake kabisa umetulia kwa Tanasha. Vile vile Diamond ametusanua kwamba yale mambo ya vurugu za kutafuta mabebezi mpya, michepuko yote imekata. Ameamua kumove on na kumake his life more better and more best akiwa na mpenzi wake huyu mpya Tanasha na kutuliza zile mbwembwe zote za kitoto. Diamond pia alisema yeye hayuko lazi tena kuongelea kuhusu mahusiano yake ya zamani. Nazungumzia hivi karibuni tumeona Zari ameweza kufanya interview kubwa, na kwenye interview ameonekana bado akiwa na kinyongo au akiwa na hasira au chuki kwa aliyekuwa mpenzi wake Diamond Platnumz. Zari ameonekana kwenye interview akielezea mambo mengi ambayo Diamond Platnumz alikuwa akimfanyia na bado anaendelea kumfanyia. Lakini Diamond Platnumz katika kujibu hili alisema kwamba yeye hawezi tena kuongelea masuala ya mpenzi lake aliyepita, na mzungumzia Zarina Hassan anayetambulika kama Zari the Boss Lady. Vile vile Diamond alisema kuhusu swala la yeye kulalamika kuto kuwaona watoto wake, amesema ataweza tena kulalamika kuhusu ile swala, maana limekuwa kama ni swala la utoto na ni swala ambalo alikuwa analalamika kwa sababu mara ya kwanza alikuwa hajaizoea hiyo hali. Licha ya hivyo, Diamond alizungumzia kuhusiana na ile post yake aliyopost yeye akiwa na watoto wake wote watatu kwenye video call. Diamond alisema yeye ameona kila kitu kimeisha baada tu ya kupata nafasi ya kuweza kuongea na watoto wake hao wawili wanaoishi huko South Africa kwa mama yao Zarina Hassan, na mzungumzia Tiffah pamoja na Nillan. Diamond amesema yeye yuko safi na wanaye na anashukuru Mungu kwamba wanaye wote wako safi na salama kabisa na anawapenda sana na anatamani zaidi kuendelea kuishi hivyo na kuondoa hizi chuki na tafaruni zinazoendelea kati yake yeye na aliyekuwa mpenzi wake Zarina Hassan ili waweze kuishi vizuri na kulea vizuri watoto hao wawili, na mzungumzia Tiffah pamoja na Nillan. Vile vile Diamond alizungumzia mwamko mkubwa ambao ameweza kuona mwaka huu, mwaka 2019 kwenye Wasafi Festival mikoa mbalimbali waliopita. Mpaka sasa Wasafi Festival imeweza kupita mikoa miwili tu, unazungumzia Muleba pamoja na Tabora. Aidha, Diamond amesema alipopokelewa Tabora, imekuwa mashabiki wao wamekuwa na mwamko mkubwa sana ukiangalia na mkoa aliotoka. Hivyo anaendelea kushukuru sana Watanzania kwa jinsi tunavyoendelea kumsupport, sio yeye tu na kundi zima la WCB na wasanii wake ambao anaendelea kutembea nao katika mikoa mbalimbali katika Wasafi Festival. Diamond amesema amepata mwamko mkubwa sana mwaka huu 2019, na vile vile pia amesema to expect wasanii wengi sana sio tu ndani ya Tanzania hadi kutoka nje ya Tanzania kuwasili ndani kwa ajili ya tamasha hilo la WCB Fest Wasafi Festival 2019. Kama tulivyozoea, matamasha mengi huwa yanawaalika wasanii wakubwa sana kutoka nchi za nje. Nazungumzia Marekani kama kina Beyonce, kina Jay-Z, kina Marion na wengineo. Diamond amesema yeye anashukuru Mungu kwamba WCB wana ukaribu mkubwa sana na urafiki mkubwa sana na wasanii mbalimbali kutoka nje, ila mwaka jana alishindwa kuweza kuwapata wanamuziki hao kuhudhuria kwenye Wasafi Festival kutokana na sababu zilizokuwa nje ya uwezo wao. Lakini Diamond alisema kwa ukaribu huo na urafiki huo aliokuwa nao na wasanii mbalimbali kutoka nje ya Tanzania, ni rahisi sana hata mwaka huu tuweze kuexpect wasanii wengi sana kuweza kuhudhuria kwenye matamasha mbalimbali ya Wasafi Festival 2019. So tunaweza kuexpect wasanii wengi sana sio tu ndani ya Tanzania lakini hadi nje ya Tanzania kuweza kuhudhuria kwenye Wasafi Festival 2019 na kumake Wasafi Festival iweze kuwa light na iweze kuwa nzuri kinoma noma. Akiendelea kuliongelea kuhusu swala la Harmonize, Diamond alisema kwamba kuhusu swala la Harmonize kutokuonekana kwenye show hii ya Wasafi Festival 2019 katika mikoa hii miwili ya Muleba na Tabora, hiyo sio shida kwa sababu yeye anaamini wasanii wake wengi wa WCB wanabukiwa na watu mbalimbali kufanya show. Na Diamond alisema hawezi kukataa show mbalimbali za nje kwa sababu tu ya Wasafi Festival, maana anaamini Wasafi Festival sio ya Wasafi peke yao, bali Wasafi Festival ni kwa ajili ya wasanii wote wa Tanzania na msanii yoyote ambaye yuko tayari kufanya kazi na Wasafi. Vile vile Diamond aliweka wazi kwamba katika mkoa wa Mwanza kutakuwa na wasanii wake wa WCB ambao hawatoweza kuperform hiyo siku kutokana na kwamba watakuwa tayari wamebukiwa sehemu nyingine Kufanya show. Aidha, Diamond alisema tangia mwaka jana wasanii wake wengine wa WCB, namzungumzia Lavalava, Rayvanny pamoja na Mbosso, walishabukiwa na tayari walishakubali hiyo booking na kuweza kufanya performance katika hayo maeneo. Diamond alisema wasanii hao wao kwenda kupata nafasi ya kuperform sehemu mbalimbali inaendelea kuongeza kipato na kufanya mziki wao kuweza kukua zaidi, sio tu Tanzania hadi nje ya Tanzania. Tumeona wasanii wake Diamond Platnumz, tukimzungumzia Lavalava, ameonekana akienda nchi mbalimbali nje ya Tanzania na kufanya show na kuweza kuwa na watu wengi sana kwenye show hizo. So list bado inaendelea ya Wasafi Festival 2019 ambayo Diamond ametuahidi kabisa wasanii wengi sana watakuwepo wakiperform katika tamasha hilo la Wasafi Festival, na tu expect wasanii wengine kutoka nje ya Tanzania, labda Nigeria au Marekani kabisa, kwa sababu tunaona Diamond ana ukaribu mkubwa sana na wasanii wengi pia kutoka Marekani. Tumeona amefanya nao ngoma mbalimbali, nikizungumzia kwa mfano Marekani, Diamond ameshawahi kufanya ngoma na Rick Ross. Nikizungumzia Nigeria, Diamond amefanya ngoma tayari na Yemi Alade, amefanya ngoma na Sarkodie. Hata WCB wenyewe pia wamekuwa na ukaribu mkubwa sana na wasanii mbalimbali kutoka hivyo. Aidha, Diamond ameendelea kusema kwamba anaruhusu wasanii wake wa WCB kufanya kolabo na wasanii wengi zaidi hususan nje ya Tanzania ili waweze kukuza mziki wao wa Kitanzania. Diamond pia alisema kitu kipi ambacho Diamond alisema Rayvanny, msanii kutoka WCB, ameweza kupata nafasi ya kufanya mziki na mwanamziki mkubwa sana kutoka huko India. Hivyo Diamond ameweka wazi kwamba hili jambo limefanya mziki wao, au ikija kutoka hiyo nyimbo itafanya mziki wao wa Kitanzania kukua zaidi, na sio kumkuza Rayvanny peke yake, bali kukuza mziki wa Kitanzania pia kufika hadi nchi mbalimbali, nikizungumzia nchi hiyo ya India. So tuendelee kukaa na kusubiri mikoa mbalimbali ambaye WCB Wasafi Festival itaweza kupita na kukiwasha kinoma noma. Kwa sasa hivi Diamond amesema ana show Kampala pamoja na Mwanza. Kutoka Kampala ataunganisha Mwanza kufanya show yake, na ameahidi kwamba hiyo show itakuwa kubwa zaidi. Amesema kila mkoa anaotoka anatamani anavyoendelea afanye show kuwa zaidi, na vile vile amesema zaidi anavyoendelea kufanya show mikoa mbalimbali ndivyo na idadi ya wasanii wataendelea kuongezeka siku hiyo ya performance anaenda kuifanya Diamond pamoja na member zote WCB na wasanii wake hao ambao ameweza kualika. Vile vile Diamond alisema hakuweza kumtumia msanii wake huyo mpya aliyosainiwa under the record label ya WCB kuweza kuperform kwenye jukwaa la Wasafi Festival 2019, akiamini kwamba angefanya hivyo ingemzima msanii huyo na kuto kumpa nafasi msanii huyo kuweza kutambulika vizuri. Aidha, Diamond amesema anatafuta siku maalum baada tu ya kumaliza Wasafi Festival ili kuweza kumtambulisha msanii wake huyo mpya kutoka WCB. Bado Diamond hajatuweka wazi kama huyo msanii ni tayari msanii anayetambulika au tayari ni msanii wa kike au wa kiume. Yote haya Diamond amesema tuendelee kusubiri mpaka wakimaliza show yake ya Wasafi Festival ndivyo ataweza kumtambulisha msanii huyo kama alivyoweza kumtambulisha Maromboso alivyoweza kuingia kwenye kundi la Wasafi WCB. Vile vile Diamond ameendelea kugusia kuhusu penzi lake yeye na mwanamuziki Tanasha Donna. Diamond amesema ametaka kuandaa shughuli kubwa sana inayotambulika kama baby shower kwa ajili ya mama mtoto wake, namzungumzia Tanasha ambaye ana expect kupata mtoto baada tu ya miezi miwili, na hii yote tulikuja kuitambua siku ya tarehe 7 ya mwezi wa 7 2019 kwenye birthday ya Tanasha Donna, ambaye Diamond Platnumz aliweza kutusanua kwamba yeye na Tanasha wana expect mtoto na ni mtoto wa kiume. Hivyo basi Diamond amesema anataka kumfanyia shughuli kubwa sana mwanamke wake huyo Tanasha, kwa sababu Tanasha ni kwa mara yake ya kwanza kupata mtoto huyo, na anatamani mtoto wake akija kuwa mkubwa aone jinsi gani baba yake na mama yake walivyompokea kwa mapenzi yote mazito. So kwa mambo haya na mengine mengi, endelea kutusikiliza, endelea kusubscribe YouTube channel yetu at Planta Media. Vile vile usisahau kutufollow kwenye ukurasa zetu za kijamii kupitia Instagram na Facebook kama Planta Media, ili uweze kupata mambo yote yanayoendelea ku make headline kwenye Wasafi Festival na mengine ndani na nje ya Tanzania. Till next time, thank you.
Shout out.